Fanya nini sasa? Badala ya kujenga, sasa nimebomoa. Nimefanya nini mimi sasa? Mdogo wangu, yaani sasa hivi sijui nina furaha, sijui nicheke, sijui nilie. Yaani kiukweli naweza kusema biashara ni inaenda vizuri. Yaani biashara imetaradadi, mambo yamenyooka. Chakula kinaisha kwa wakati. Chakula, yaani watu wanakisifia chakula. Naweza nikasema jamani, huyu mdogo wangu mwenzenu. Yaani sisemi kama ni mdogo wangu, nasema mdogo wangu ambaye tumezaliwa tumbo moja. Yaani maana yake unanibeba dada yako. Yaani unanibeba kama ndugu. Mdogo wangu, mimi kwa hilo nikwambie nashukuru sana. Nashukuru sana mdogo wangu.
Asante madam. Ila pia hotelini kule vitu vimeisha.
Mdogo wangu, lazima vitu viishe. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu ni wanakuja kwa wingi, watu wanakula kwa wingi. Yaani kila kitu watu wana, yaani sielewi hata nikwambie nini. Na hisi hali halisi mwenyewe unaiona mdogo wangu. Kwa hiyo mimi nakushukuru, tena nakushukuru sana. Yaani bila wewe pale hakuna chochote. Yaani kukuleta wewe pale, yaani haikuwa bahati mbaya, hiyo ilikuwa ni riziki. Na wewe yaani Mungu wangu niseme tu asante.
Pia ni ndoto yangu kubwa sana ya kuwa mpishi maarufu. Hivyo ndio maana nafanya kazi kwa bidii. Yaani najitahidi sana dada, nifanye kazi kwa bidii ili niweze kupata ubora wa wateja. Najitahidi sana. Ila dada, kuna kitu nataka nikuulize.
Kitu gani tena mdogo wangu? Yaani we niombe chochote unachojisikia. Yaani nimeamini kweli mtu akiwa na malengo, akiwa na ndoto lazima aitimize. Kama hiyo ndio ilikuwa ndoto yako mdogo wangu, haki ya Mungu imetimia. Najua hata baadaye ukija kuachanaga na mimi huko miaka ya mbele utakuja kuwa mpishi maarufu na star mkubwa sana, nakwambia mdogo wangu. Niombe chochote unachokitaka, chochote unachojisikia, nipo lazi kukupa mdogo wangu. Kwa moyo mkunjufu. Niambie unataka nini tena mdogo wangu?
Mimi nikitaka nikuulizie, kwa Lusajo yupo?
Umekuja tena. Yule lasi tena? Wa nini yule lasi? Mdogo wangu achana naye yule. Yule kazi yake kulishwa, kuvishwa. Yaani hapa ndani akija imadi akute kula, akute kila kitu. Achana naye mdogo wangu pale kazini unaona mwenyewe hali halisi, wanakuja wanaume wazuri, wanaume wana magari, wanaume wenye hela zao. Yule lasi atakupa nini mdogo wangu? Mbona atakunifezei, kunifadhaisha? Imekuwaje?
Amna dada. Amna dada. Kuna siku nilikuja hapa kwako, alafu sikukukuta. Kwa hiyo nilivyomkuta yeye alinifanyia kitu ambacho sijakipenda kabisa.
Kitu gani tena hicho alichokufanyia huyo Lusajo? Niambie mwenzio, hapa nina hamu ya kusikia, maka yule kulishwa hapa kula kila kitu, yaani kila kitu.
Ngoja dada, ngoja dada. Halo. Eh? Kuna shida gani? Sawa, nakuja. Nakuja sasa hivi. Madam.
Kuna nini tena? Mbona hai hivi?
Nyumbani kuna shida. Kwa hiyo ngoja tu nikawasikilize nyumbani.
Tuongee siku nyingine.
Basi sawa, hamna shida mdogo wangu, kama ulikuwa unaenda hivyo kama mimi nilikuwa nataka kwanza nioge, alafu ndo nije huko huko ofisini.
Sawa madam, kwa heri bwana.
Haya, hamna shida mdogo wangu. Sielewi hata nini kinaendelea. Njiwa amebadilika. Amebadilika kiasi cha kwamba sielewi hata nafanyaje kwenye biashara yangu. Nikija upande wa pili mawazo yananitesa. Nilichokiona pale siamini. Kama nilikuwa nawaza ama nilichokiona ni sahihi, sielewi. Njiwa amebadilika. Njiwa amebadilika sana. Biashara inanielemea. Mume wangu hanisikilizi. Na la zaidi linaloniumiza, bata wangu ameibiwa. Nani wa kunisaidia matatizo yangu? Na ni nani wa kusikia kilio changu? Nani wa kunisaidia mimi matatizo yangu? Kaondoka bata. Matatizo yote haya yameanza kurejea. Kumbuka siku ile Njiwa alitaka kuniambia kitu, lakini sijui alitaka kuniambia nini na ni nini kilichokuwa ndani yake. Kumuita nimuulize siwezi, kumpigia simu siwezi.
Jamani, nawaiteni toka saa hata kunijibu hamutaki. Yaani kunisikia hamnisikii, kuniona hamnioni. Japo msitoke. Mtihani ama kweli mwone kujipata mtihani haki ya Mungu.
Wewe unamuelewa?
Wala simuelewi.
Sasa mimi namshangaa anavyo nani kuongea maneno yanayomhusu na yasiyomhusu. Tatizo liko wapi? Sema basi unachotaka, funguka.
Kwa kusema lazima, hata kama yani ninakuita, naita mama sikujua, mama sikujua, hadi sauti imekauka koo. Shoga yangu ushindwe kunisikia.
Mama samahani.
Majanga.
Naomba usimuumize mama yangu kichwa. Sijui unaelewa, usimuumize mama yangu kichwa, naomba ufunguke. Hayo mafumbo mafumbo yako unatuwekeekea hapa, naomba ufunguke. Nyooka kwenye mstari, nini kinaelezeka? Tuelewe.
Kila kitu. Kwa sababu hata familia, yani mimi kila nikiangalia kwanza mmejipata kila kitu. Basi hata Kipele na yule Kipele ninajua mimi yule tofauti na kwa vile ninavyojua, kwa sababu Kipele sasa hivi kapendeza. Yani si ana suti, ana kila kitu. Yani kama anafanya kazi ofisa gani sijui, ofisi gani sijui. Kama ofisa vile ana nguo za ki jamani, basi hata na nyinyi tena. Yani mimi kitu kilichoniumiza shoga yangu, naita kushinda hata kuniitika tena. Yani nikichukua kule Kipele na huku, yani nakuta yani kule kujifika kule.
Kwanza mama subiri. Sawa? Subiri nikujibie hayo maswali yako ambayo ulikuwa unatuambia sijui Kipele kufanyaje. Kwanza samahani kama nitakuwa nimekukosea nitapokujibu. Hivi unavokaa katika huu mtaa wote unavyouona, nani asiyemfahamu Kipele? Nani asiyemjua Kipele katika huu mtaa ni nani? Kipele anajulikana, tabia zake, mambo yake, utumbo wake, kila kitu anachokifanya kwenye mtaa anajulikana. Nani asiyefahamu? Kama anavaa suti, sijui anapendeza vizuri, sijui anafanyaje, hizo ni pesa ambazo ni za wizi na zitakwisha tu. Sisi zinahusiana na nini? Kwetu sisi tumejipata, tunahusiana na nini? Na wizi wake? Hakuna anayefahamu Kipele kwa sasa. Sijui unafahamu hilo? Nadhani umenielewa.
Hata kama, lakini na wewe ujitahidi sana uhakikishe unaolewa katika hii familia.
Umbea bi mkubwa uache. Wewe umshawishi huyu Kipele, yeye mwenyewe Kipele hakumuona. Au kunitaka kwa huyu Kipele wewe anakuhusu? Bi mkubwa samahani. Tuondoke mwanangu.
Na mimi nakufuateni huko huko kwa sababu yani hii story lazima tupu mimi niiseme, kwa sababu mimi kila nikikaa na kuangalia hivi nyinyi mkijipata, yani mtu ukipata unasahau hata kukosa na unasahau kila kitu na unawadharau hata wenzako. Na mimi nakufuateni kwa tabia zenu hizo si mzuri. Lakini lazima tupu Kipele huyo amuoe. Sasa wewe ufanye untaki? Na kama untaki kwa nini ukafatana naye?
Nafatana naye tu
Ufatane naye liweje?
huwezi kujua siri ya maisha.
Si ustaarabu.
Unajua, nimepiga simu zaidi ya mara 5 haujapokea, na si leo tu, toka juzi. Na kupigia simu zangu ni kama uzioni, na kutumia meseji ni kama uzioni. Sielewi kwa nini siku hizi umebadilika sana, na kinachoniumiza umeamua kuacha kazi pasipokuwa sababu yote ya msingi. Shemeji amehangaika kuhakikisha kwamba unapata kazi nzuri, anakupunguzia majukumu ya kazi, lakini bado umeona pia kwamba hafai. Kibaya zaidi, umeamua kuacha kazi hata bila kunitaarifu, hata bila kumtaarifu shemeji, na simu zake pia hupokei hivyo hivyo. Njiwa, kama kukupenda mimi nakupenda sana, nahitaji kwamba wewe ndiwe mke wangu, uwe mwanamke wa ndoto zangu. Sijafikiria hata mara moja kwamba eti nikae mbali na wewe. Kama kutoka kwa sehemu mimi nimekukosea ama nimekwenda tofauti, naomba unisamehe.
We mpumbavu eh? Ndio ulichoniitia hiki? Yaani unapiga misimu yako tu kutwa kutwa. Hiki ndio ulichoniitia? Yaani nilikae na mwanaume ambaye yenye minywele kama hivi. Eti unalewa tu kutwa kutwa, unalewa tu. Eh? Alafu chengine usichokijua. Mimi naishi na wanaume waliokuwa na pesa. Siwezi kuishi na wewe usiyekuwa na pesa. Sijui unalifahamu hilo? Kwanza alafu chengine ulichokuwa ukijui. Mimi sikupendi.
Njiwa, nimefanya nini mimi? Kama kuna sehemu ambayo nimekosea, naomba unisamehe, kwa sababu mapenzi niliyokuwa nayo mimi ndani ya moyo wangu ni mapenzi ya dhati. Upendo ambao mimi ninao juu yako wewe si upendo wa kinafiki. Nakupenda, nakuthamini, nakujali. Ahadi ambazo tulikuwa tumezipanga mimi na wewe, ina maana leo hii umezivunja. Upendo ambao nilikuwa nikiuonesha kwako masaa 24 si kitu tena kwako. Njiwa, labda nikwambie jambo moja ambalo nataka kulifahamu. Pamoja ni kwamba mimi ni dhaifu sana katika kupenda, lakini sijampenda mwanamke kama wewe. Sijampenda mwanamke zaidi ambavyo nakupenda wewe. Hata mama yangu mzazi simpendi kama ninavyokupenda wewe. Wewe ni kila kitu kwangu Njiwa.
Usiniguse. Ishia popo, nimekuja umepiga simu zako kutwa kutwa. Nimekuja kukusikiliza. Unaelewa? Na kama kukusikiliza nishakusikiliza pa kutosha. Usinivunjie shie muda wangu. Natembea na muda. Sijui unaelewa? Yaani unanichosha, alafu chengine iko unanichosha. Mimi sitaki maneno saa hizi.
Njiwa, unadhani rahisi namna hiyo? Ni mwanaume yupi mpumbavu atakubali kuacha namna hii? Ina maana upendo wangu ambao nilikuwa nakupenda, ahadi zangu nilizokuwa nakuahidi, si kitu mbele yako. Vitu vingapi nimejitolea kwa ajili yako? Nilikuwa nakupenda tangia muda mrefu sana Njiwa. Leo hii huwezi ukaniacha namna hii. Haiwezekani.
Unaongelea ahadi?
Nakupenda.
Ahadi gani? We mpuuze, hapa tuongelee swala la mapenzi. Mimi mapenzi na wewe sitaki cha kwanza. Sijui unaelewa?
Alafu hapa nilichokifuata hapa, sikufuata ile misimu yako ulikuwa unapiga ovyo ovyo tu, kiupuuzi upuuzi. Nikitoka hapa simu sizihitaji. Alafu chengine nimekuja kukwambia hivi, hiki kiumbe chako hiki nakitoa.
Ukitaka ujue ndo wazimu wangu, ukitaka ujue ukichaa wangu, toa mimba yangu uone. Katika kitu ambacho nakithamini ni damu yangu. Hutakiwi kuzungumza wala kuthubutu kuzungumza upuuzi huo. Njiwa, bora uniache wewe, lakini si utoe kiumbe changu ambacho kiko ndani ya tumbo lako.
Hivi kiumbe kinakujaga tu bila pesa. Mimi naishije na hiki kiumbe chako kisio na pesa? Sasa mimi nimepata mwanaume wangu. Siwezi kuishi na mwanaume ambaye asiyekuwa na pesa kabisa. Na hiki kiumbe chako siwezi kuishi na kiumbe cha maskini. Hilo lielewe. Nimemaliza.
Wewe mwanamke, haiwezekani. Nasema haiwezekani.
Baba, huo mkaa wa kuuza au wa kupikia humu ndani?
Mama, nataka nimpelekee mzee Juma pale huu kidogo, kama nataka kama kilo baki moja hivi. Maana
Mbona mkaa wenyewe mwingi mwanangu, tu uache humu ndani tupikie.
mama, ukisema tu hapa tuendekeze maswala ya kupika pika tu hapa hela tutakuwa hatupati. Unajua yule ndugu yangu naye yule mara daftari, mara socks yana, mara sijui nini, ana vipengele kibao.
Sasa na yeye atanyoshea nini nguo za shule?
Atanyoshea sufuria yule sufuria na mtabakisha chenga chenga za mkaa hapa, mambo yataenda. We mama, wewe unapompenda sana mwanao yule bwana, mwanao yule na unandekeza sana wewe.
Unajua mwanangu, mtoto akiwa msichana lazima awe msafi.
Ii, mama sasa hivi.
Oh, mwanangu huyo jamani.
Mashikamo.
Na habari za kutwa mwanangu.
Nzuri.
Vipi shule?
Nzuri. Kaka shikamo.
Mara ujambo. Vipi viatu hivyo? Mbona hivyo?
Lakini kaka mimi viatu vyangu vimeisha.
Hapo ushaniona mimi hapa nachambua mkaa, nataka nipeleke kwa mzee Juma, ndo najifanya viatu vyangu vimeisha. Viatu vyangu vimeisha, huna chochote. Viatu ushatupa huko unajifanya viatu vimeisha. Mimi sina hela mia na sina mia nimekwambia. Na wewe ndugu yangu ona singua bwana, hebu angalia biashara yenyewe toka mwanzo unafanya kazi ya kuchambua mkaa tu hapa. Biashara haitoki hivyo ni chochote. Niko tu hapa kutwa ng'ang'a, mara nimehamisha huku, mara nimepeleka huku, yule mzee Juma anataka kilo baki moja kwa shilingi 2500. Ndugu yangu naona zingua, hebu niache kwanza tufanye mazingira ya kula kwanza hapa.
Kwani vinauzwa bei gani?
7,000.
Basi kesho nenda zipenda utaenda kununua.
Lakini chengine nini mama? Nini kaka nani alikuja kaka Kipele?
Alikuja?
Ndio.
Alisema nini?
Alikuja hapa mimi kanikuta pale jana nilikuwa naosha vyombo. Alisema kuwa yani kaja kusalimia sijui amekumisi. Ndio, lakini nilivyomsalimia mkono wangu hapo uliuma. Ndipo unaniuma. Alafu kambi ni tarehe 10 mwezi wa 7 kuna kambi. Tuambiwa tupeleke hela kambi.
Haya mwanangu. Lakini utamwambia na kaka yako.
Ashakuwa anaanza tena mambo yake. Hela kambi. Sasa hivi katoka kusema hapa viatu ana. Sasa hivi tena nakwambia hela kambi. Hela kambi, hela kambi inatoka wapi? Nimekwambia hivi, mimi sina mia.
Nini tena?
Tumbo.
Nini? Tumbo hili linaumaje tena jamani?
Mama.
Hebu kwanza tuone.
Tumbo.
Eh?
Nanuma tumbo.
Mara hii tena?
Huyo tena na uongo wake na yeye huyo.
Eh?
Huyo tena na uongo wake na yeye tena.
Jamani. Na wewe mwanangu, na wewe unazidi.
Hey.
Hebu sikilizege kwanza, kuna la masiala hapa. Eh? Mbona mkali mno mwanangu kwa mdogo wako?
Huyo mwanao tu na yeye mama wewe unamdekeza dekeza huyo.
Jamani. Pole, lina umaje hilo tumbo mwanangu?
Mama. Nauma.
Pole mwanangu.
Huyo naye masiala yake. Mimi najua hayo matani tu hayo.
Ana matani mwanangu, sina muona anavyojikatakata huyu.
Tumbo hilo linauma umaje tena na wewe? Tumbo hilo linauma umaje?
Unamwona anavyojikatakata? Kumbe. Mwanangu. Yuko wapi?
Hivi mwanao imekuwaje kwaje? Mbona sielewi mazingira yake imekuwaje?
Mimi nashangaa, mimi ndo nashangaa hapa simuoni jamani. Toba.
Mara moja hii hayupo hapa, kaondoka kaondoka kaondokaje sasa hapa?
Kumbe. Ah, sijui.
Eh?
Yaani umefanya la maana sana kunipigia simu. Na jana simu yako mimi niliiona. Ila nilikuwa na michakato michakato fulani tu naiwakilisha. Ila kuhusu waganga, yani hapo ndo mahala pake.
Ha?
Hapo umegusa. Yani kuhusu waganga, sijui wataalamu, wachawi, vigwagula, sijui wadudu gani wanaopale fiu.
Hey. Yaani ndo maana nakubali.
Yani hapa ndo nyumbani kwake.
Eh?
Yani hilo hujafeli.
Eh. Hey.
Sijui umenielewa?
Eh.
Hilo mimi nitalimaliza. Nitalimaliza mimi mwenyewe.
Eh?
Watoto wadogo tu hao.
Hey.
Tunamlandua bibi mlando dakika 0.
Yaani kwa kweli huyo bibi ni hatari.
Ah.
Katika huu mtaa anatisha na hisi miuno anatingisha mlangoni usiseme. Kwa hiyo kama
Mtoto tu kwa bwana Yuzo. Sasa hebu nitie huyo Aliana kwanza.
Wewe Ariana.
Abe mama.
Haya njoo.
Yaani hayo ni mambo madogo madogo.
Najua
Sasa ni jambo la kulimiliki tu. Ah, ujambo eh?
Jambo, shikamoo mjomba.
Marhaba, vipi?
Nzuri.
Nipe harakati zako, nasikia ukilala unakutana kutana misukosuko gani?
Kweli mjomba, mimi nikilala napata shida sana. Maana wote nachukuliwa, naenda kulimishwa, mara sijui nafanyaje, hadi kulala peke yangu naogopa.
Ah, pole sana. Au anataka kuchezea familia yangu. Hemu mkono wako.
Nini mjomba?
kuna shoti ya umeme?
Basi. Nimeshajua. Kesho kuna sehemu nataka tuende.
Wapi huko?
Kuna sehemu inabidi tuende mimi na wewe.
Jamani, si tunashukuru sana, inabidi si tuache hapa. Tunashukuru kwa sapoti zenu jamani, na tunashukuru kwa kuja kututizama, maana tupo kwenye hali nzito kwelikweli ya juu ya mdogo wangu. Kwa hiyo niseme asanteni sana. Si mimi na mama yangu tutaishia hapa. Panawatosha sana kwa kuwasindikiza jamani.
Ah, hamna shida, kwa sababu jirani yako ndo ndugu yako. Kwa kama jirani yako ndo ndugu yako, tulivyosikia hili jambo tuliona tusilifumbie macho, ili mradi tuje kuwaona. Kwa mama, umetulea kama watoto wako, kwa hiyo sisi tulikuwa hatuna budi kuja kushirikiana jambo lako wewe pamoja na sisi. Ila mimi nina imani kwamba huyu binti hajapotea, yupo, na kama yupo, yupo katika mazingira ya kutatanisha. Hamna haja ya kwenda polisi, maana inatakiwa tutafute njia mbadala ya kulisevu hili tatizo, maana hata polisi wenyewe hawaamini kama kuna ushirikina. Kwa mama, mimi nina imani huyu binti atapatikana tu. Kwa wewe punguza wasiwasi, kuwa mtulivu na kuwa na imani. Kwa ndo hivyo, si tungeomba tuwaache pia na si tuondoke tukafanye mambo mengine.
Mama, tangu nije hapa mpaka sasa hivi tunaagana kuondoka, lakini mtu mmoja sijamuona. Kipele yupo wapi?
Mama, shikamoo.
Ina maana usichokijua kitu gani? Ina maana kupotea kwa mdogo wako wewe hujui? Ina maana inayofanyika yote wewe huyatambui? Ya au umekuja kutunani sisi hapa kutuenjoy tu hapa? Nasema hivi, wewe fanya mambo yako na mimi niache na mambo yangu. Kwa hiyo wewe endelea na hivyo hivyo kusema sijui, sijui kila kitu wewe hujui. Usichokijua kitu gani? Au unataka nini? Unataka roho yangu? Sawa basi, kama unataka na mimi unimalize, nimalize tu.
Siku shakuwa mkubwa siku hizi, nishakulea, nishapambana kila kitu. Kwa hiyo wewe endelea tu. Unaona ufahari mwenye kuvaa masuti, raba chini, mkono mfukoni, unajikuta wewe Na sisi ndio tushalizika na hali zetu hizi. Unatuonaje? Na sina zetu na nyama. Si unatuona? Kwa hiyo unachotaka hapa ni?
Mama, mimi ni mwanao.
Ni sawa, najua ni mwanangu, kwani mimi sijui kama sina sio mwanangu, mwanangu. Lakini kwa matendo yako mimi nakusikutaki.
Mama, hivi mbona unifanyia hivyo? Tafikiri sio kiumbe ambacho ulikizaa mwenyewe. Unapenda kuniumiza moyo wangu, unapenda kuumiza moyo wangu, unapenda kuumiza hisia zangu. Kitu gani ambacho nimekukosea?
Mdogo wangu nisikilize. Ndugu yangu amepotea kwenye mazingira ya kutatanisha. Mpaka dakika hii mimi mwenyewe nashinda kuelewa nifanye nini. Kiufupi nimevurugwa. Tena kupotea kwenyewe nikimaanisha ameayuka. Yayu! Yayu! Kama kwenye video. Kwa macho yangu mawili nimemshuhudia mdogo wangu anapotea kwenye mazingira ya kutatanisha.
Haiwezekani. Hawezi kupotea mdogo wangu. Hawezi.
Mme wangu, lakini mimi hili swala kidogo linanitia utata. Nimeona hata kwenda kuliongelea nyumbani naona haiwezekani. Hivi Kipele umemuona?
Ya, Kipele nimeona na vile vile ananistarehebisha sana yani Kipele. Manake na hili swala la dadake, upotevu wa dada yake hili. Hivi unadhani kama Kipele hatahusika kana hili?
Ila hilo nalo kidogo mume wangu kidogo linaingia akilini kidogo. Inawezekana pia kwa sababu yule juzi alikuwa mchafu mtaani, alikuwa yuko lafu lafu, lakini haiwezekani mume wangu juzi juzi tu unaanza kumuona mara anang'aa, mara anapendeza, leo ndo kazidi, yani leo ndo kawa too much.
Sawa, tuachane na hayo bwana. Sisi tuendelee kutafuta bata yetu bwana.
Hilo nalo ndo ulikuwa umeliacha. Yaani hilo ndo linaninyong'onyesha. Umbea nao sio kazi. Si tunampata wapi huyo bata mume wangu?
Na kupatia hii chupa uende nayo ukaitupe ndani ya bahari. Na maanisha ukaitupe baharini. Atakayeyokota hii chupa, mtu yoyote yule, haijalishi ni wa kike au wa kiume, basi atatokea mdogo wako na atarudi nyumbani. Kinachopaswa unisikilize kwa umakini, uchukue chupa hii ukaitupe baharini.
Sasa kwa nini hukuniambia tangia mwanzo? Kwa nini hukuniambia kwamba kuna masharti ya aina hii? Ungeniambia tangia mwanzo, nisingeweza kufanya upuzi, nisingeweza kushirikiana na wewe. Right, kama ungeniambia kwamba kuna upuzi wa aina hii, nisingeweza kuthubutu kufanya vitu vya aina hiyo. Ninachokihitaji ni mdogo wangu arudi akiwa salama. Sijui atakuja kwa njia zipi, sijui atarudi kwa njia unayoijua wewe, lakini mdogo wangu arudi akiwa salama.
Nilikwambia, lakini Kamuonye mdogo wako asimweleze mtu aina yoyote. Ukaniona mimi sina akili na ukanidharau maneno yangu. Leo yamekutokea, alafu unakuja unanipazia sauti. Usinipazie sauti, nimekusaidia vya kutosha. Kama una nia na kumsaidia mdogo wako, kamata hii chupa. Mimi uchawi wote, hakuna uchawi ambao sijui. Hakuna kitu chochote ambacho sikifahamu. Uchawi wote hapa duniani naujua.
Habari ya nyumbani?
Salama mama, sijui na wewe.
Salama, vipi hali?
Salama, naona kinyonge sana mamangu.
Mitihani tu mwanangu imenikuta hapa. Imenikuta mitihani hapa, wifi yako ndo hivyo tena, ndo kaondoka bila kujua kaenda wapi, kwenye mazingira ya kutatanisha, sikijui hapa cha kufanya, sipajui pa kuingia, sipajui pa kutokea.
Haya mambo haya yalivyo hapa tunavyoyaona, hata sijajua tunaanzia wapi, ila nitakuwa bega kwa bega na wewe mamangu.
Nitashukuru mama.
Kwa sababu haya mambo tukisema twende tukayaanzie kwenye serikali, serikali maana nayo itakuwa haina muafaka gani tuanze, kwa sababu serikali mambo haya yanakuwa hayatambui wao, yaani hawayafahamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hapa mama yangu nadhani ila tutafanikisha na atakuwa sawa. Pa kuanzia hapa sasa hivi twende kuanzia kwenye mambo ya dini kwanza, kwenye dini huku tupate kama madua manini, tuhakikisha anapatikana.
Sawa.
Tukishindikana hapo mamangu, basi twende kwenye mambo haya ya nini haya ya waganga haya, tukahangaike kwenye uganga uganga huku, tujue anapatikana vipi, na atapatikana tu mamangu, nakuthibitishia.
Ya waganga. Ni sawa. Ni sawa, nitashukuru. Nitashukuru. Yaani nitashukuru mwanangu, nitashukuru.
Kwa sababu haya mambo ninavyoyaonaona hapa mama, huu mtaa ninavyouona huu, haya mambo yanavyoendelea hapa, najua mtu aliyesababisha haya yote kutokea yuko hapa hapa.
Ni kweli?
Nakwambia yuko hapa hapa.
Da.
Wewe unavyoona huu mtaa unauelewa wewe? Ngoja tuyaone lazima.
Jamani, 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 jamani.
Maana usikae na huzuni huzuni.
Yaani mimi mama nikiingia ndani namuona sikujua. Nikienda chooni namuona sikujua. Nikikaa hapa namuona sikujua. Hivi nikikaa hivi naona kama anatoka shuleni sikujua anakuja. Yaani sina hata cha kuepuka hapa mwanangu mimi. Basi nashindwa mamangu, nakaa hivi hivi tu.
Pole sana, pole. Najua unaumia sana mamangu, pole.
Aya, asante, asante.
Ila atakaa sawa.
Aya.
Lakini naona kuna mtu mmoja tangu nifike hapa sijamuona.
Nani?
Kimbunga.
Ah, na we mama.
Hamna bwana mama.
Umekaa kama mboni ya macho, baba akitoka kidogo tu huwezi kumkosa.
Nimemzoea, si unajua.
Mwanangu.
Kaenda wapi?
Yupo hapa babangu, kaenda kazunguka zunguka na mihangaiko yake huko, kaenda kutafuta, kaenda kupeleka mkaa hapo.
Basi sawa, basi ngoja, naona mchana mwema au niende kidogo nikakusongee viugali mamangu.
Haya.
Upunguze kidogo vimawazo.
Haya, nitashukuru.
Habari yako dada? Habari?
Yaani umeamua uje mwenyewe? Yaani leo Mungu kanitendea. Ukisikia Mungu kanitendea ndo kanitendea kabisa. Yaani we mama, uko kote mtaani kote umewashindwa. Lakini ukaona kwangu ndo kabisa sehemu ya kuchezea kama uwanja wa Simba na Yanga eti. Ukaamua uje kwangu mchana, uje kwangu na usiku. Umenichezea vya kutosha, yani wewe na mwanao huyo. Mmenibiringisa, mnabiringisa. Ninalala ni msafi, ninaoga mpaka maji.
Nimegoma kukusalimia. Nimegoma kukusalimia.
Salamu au unafiki? Ungekuwa unisalimia, unanisalimiaga usiku, unanisalimiaga na mchana, unajipitisha pitisha tu. Kwa sababu umeona mama yangu sasa hivi amenyoka. Nimeanza kuwashika mkamua mpite wenyewe kuangalia mitaa yenu.
Allahu Akbar.
Akbar. Nini? Yaani hata sikia nikwambie, hata Mwenyezi Mungu sijui kafanyaje. Yaani wale wale mwizi anaiba na anamwambia Mungu nisaidie na kwenda kuiba nisikamatwe. Na yani anayo simu kama hivi ilivyokudondoka tu, anasema sijaiba. Ndio unavyonifanyia mimi.
Alafu najifanya sasa hizi
Kwa sababu hayo mambo mimi siyahusiki nayo hata, yani sielewi hata unavyoniambia, kwa sababu sijui hiki wala kile. Nipo la ilaha illallah Muhammad rasul, lakini siwezi maana yake,
mimi la ya Rasulullah. Hauwezi kujua nini? Huwezi kujua unavyonifanyaga usiku. Sasa kwangu mmeshindwa, mpaka kwa mwanangu. Lakini kwa sababu leo na mimi nimeunyosha ule mfuko wangu, nitawakomesha kweli kweli. Yaani mmezidi. Nimenawa.
We mama, kaa kimya.
lakini inna Allaha masabilina.